Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu, nipende kukaribisha jikoni tunapokwenda kujifunza elimu ya afya kwa vitendo, na leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kuandaa keki rahisi. Ukisoma kitabu cha Testimony Studies on Diet and Food ukurasa wa 30 aya 5, Mama White anaorodhesha baadhi ya vyakula vizuri ambavyo mama mjamzito anaweza akavitumia, na moja ya vyakula hivyo ni plain cake, yani mkate keki rahisi, na ndio ambayo tutakwenda kujifunza siku ya leo. Lakini pia ukiangalia mahali kwingine, Mama White amejaribu kukemea sana matumizi ya kile kinachoitwa rich cake, ambayo ndiyo keki ambayo ulimwengu wa leo unapenda sana kuitumia, keki ambayo ina viungo vingi kiasi kwamba inakuwa ni hatari zaidi inapoingia tumboni. Na kabla hatujakwenda kwenye mchakato mzima wa kutengeneza keki hii, kama tunakumbuka kwenye video yetu ya kwanza tulisema kwamba kwenye mapishi yetu haturuhusiwi kabisa kutumia baking soda au baking powder. Sasa tunapokwenda kuandaa keki lazima tujue kwamba ni kitu gani tunaweza tukatumia kama mbadala wa baking powder na baking soda. Ukiangalia, ukifuatilia vizuri baking soda na baking powder pamoja na hamira, vyote hivi huwa vinatumika kwa ajili ya kuumua unga. Na hamira ni bora zaidi kwa sababu hamira inatumia mchakato wa kibiolojia kuweza kuumua unga, tofauti na baking soda na baking powder ambazo zinatumia mchakato usiokuwa wa kibiolojia kwa ajili ya kutengeneza muumuko wa unga. Na ndio maana baking soda na baking powder zinaumua unga papo hapo, lakini hamira inachukua muda kuweza kuumua unga. Kwa hiyo tutakwenda kutumia hamira badala ya baking powder na baking soda, na kiwango ambacho tutakitumia cha hamira ni sawasawa na kiwango kile kile ambacho tungekitumia kama tungetumia baking powder au baking soda. Kwa hiyo kama umefuatilia vizuri video zetu zote kuanzia video ya kwanza mpaka hii ya leo, utagundua kwamba kwenye hatua zetu za uandaaji wa vyakula hatujatumia mafuta hata kwenye chakula hata kimoja. Na hii ina sababu zake za msingi, kwa sababu mafuta mengi ambayo tunapenda kuyatumia kama mafuta kwa ajili ya kuandaa vyakula vyetu ni hatari, na yale ambayo ni mazuri kwa afya yetu wengi inakuwa ni vigumu kuweza kuyapata. Kwa mfano mafuta ya mzeituni ambayo ni bora zaidi kwa afya, pamoja na kwamba haya ni bora zaidi kwa afya kulingana na aina ya upishi ambao tunatumia siku ya leo, pia tunaweza tukayafanya yasiwe bora kwa sababu hayatakiwi kupikwa, kukaangwa kama ambavyo huwa tunafanya. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ikawa ni vizuri zaidi kama tukijifunza kutengeneza vyakula pasina mafuta, lakini vikabaki kuwa vizuri na vitamu na bora, na hiyo inawezekana ni nzuri zaidi kuliko kutumia mafuta ambayo najua kabisa wengi wetu mafuta tunayoyatumia sio salama kwa afya zetu. Kwa hiyo badala ya kutengeneza afya tukazidi kuharibu afya zaidi. Kwa hiyo ndio sababu ambayo imenifanya nikasita kutumia mafuta kwenye kila hatua ambazo tumezipitia katika kuandaa vyakula mbalimbali mpaka hapa tulipofikia. Kama unaweza ukapata mafuta ya mzeituni, basi ni vizuri zaidi ukachanganya kwenye mkate wako, ukachanganya kwenye keki yako na ukaoka katika joto la kawaida na yakawa ni mazuri zaidi. Lakini kama hauwezi ukapata mafuta hayo, basi unaweza ukatumia hata mafuta ya mawese ambayo hayajabadilishwa rangi, nao pia ni mazuri na yanaweza yakahimili joto kubwa, japokuwa wengi pia hawayapendi kwa sababu ya rangi yake na harufu yake, lakini ndio mafuta mazuri zaidi. Kwa hiyo hayo unaweza ukayatumia kama unaweza ukapata, lakini nje na hapo basi unaweza ukafuatilia tu mchakato huu tunaotumia wa kawaida kabisa, lakini bado chakula chako kiendelea kuwa bora na kizuri. Kwa hiyo pasina kupoteza muda, nipenda kukukaribisha tuende moja kwa moja kwenye mchakato wetu wa kuandaa keki rahisi na nzuri kwa ajili ya kuimarisha afya zetu za kiakili na za kimwili.
Ninatamani kuishi kwenye mji Yerusalemu, Bwana akirejea kwa ajili ya walio wake. Ninatamani kuishi kwenye mji Yerusalemu, Bwana akirejea kwa ajili ya walio wake. Juu Wangu, naye Bwana akirudi, nami niishi na Mwokozi. Tutawaona wapendwa waliolala katika mavumbi, nasi tutaungana nao kumlaki Mwokozi. Tutawaona wapendwa waliolala katika mavumbi, nasi tutaungana nao kumlaki Mwokozi. Ninatamani kuishi kwenye mji Yerusalemu, Bwana akirejea kwa ajili ya walio wake. Ninatamani kuishi kwenye mji Yerusalemu, Bwana akirejea kwa ajili ya walio wake.
Ninatamani kuishi kwenye mji Yerusalemu.
Bwana akirejea kwa ajili ya walio wake.
Shukuru kwa kufuatilia somo letu mwanzo mpaka sasa tumefika mwisho. Natumaini kuna kitu ambacho umejifunza, na unapokwenda kujaribu kutumia maarifa haya kwa ajili ya kuendelea kujenga afya yako, basi Mungu akaweze kuwa pamoja nawe. Mpaka siku nyingine na wakati mwingine, bye bye.